Kwa sababu kwenye mpira kuna kitu kinaitwa spirit winning, tunasema hamasa ya kushinda. Kwa hiyo tumeshinda kwenye mchezo wa CRDB Benki, tunahamishia hasira zetu kwenye ligi kuu. Lakini pia lazima tukubali tumecheza na timu ambayo huko kwenye ligi kuu wakati mwingine haipo. Tumecheza na timu ambayo focus yao ni tofauti na timu inayocheza na ligi kuu. Kwa hiyo mimi niseme siwezi nikakubaliana na wewe Bato kwa hoja yako hiyo. Mimi ninachotaka kusema mchezo wa leo umemalizika, tunaangalia mchezo unaofuata.
Kwa hiyo huu haujaongeza chochote ndani ya Young Africa.
Umeongeza spirit winning. Kitendo cha kushinda tunaweza katupa matumaini mchezo unaofuata wa kuelekea wa kutaka sisi kushinda.
Sasa mmecheza na timu ndogo, na kama unasema timu ambayo haishindani chochote na nyie, haipo level sawa na nyie.
Ni kweli tumecheza na timu ndogo, au wewe unakataa?
Ndio hivyo.
Au wewe unakataa?
Ndio hivyo, sikatai. Lakini si umesema ya kwamba haipo katika kile ambacho mnakinyang'anyia nyie?
Mimi nimesema
Timu ndogo ambayo mmeizidi kwa kila eneo, kila idara.
kweli sio kweli?
Ndio hivyo, umesema wewe.
Nimekuuliza wewe, kweli sio kweli?
Ni kweli.
Sasa mbona unauliza sana? Au kuna kitu unakitafuta? Mimi nimesema nani mipango ya CRDB Benki na mipango ya NBC ni tofauti. Kila watu wanatoa pesa kwa namna yake, sawa? Kwa hiyo mipango ya ligi kuu na mipango ya kombe la Federation ni tofauti. Hatuwezi tukatumia makosa haya tukaja tukatumia kwenye ligi kuu.
Kwa unataka kuambia wenzio sasa, wananchi wenzako wasishangilie sana. Leo tumecheza na timu ndogo mno na ya kawaida na ya ligi daraja ya chini kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo msijisahau mkasema timu yetu bora, timu yetu imeamka upya, Yanga imezaliwa upya. Yaani awe yatulie kwa leo.
Hayo amesema nani?
Unataka kusema hivyo?
Wewe nakuuliza amesema nani?
Ndio hicho ambacho nataka kumaanisha Dosa.
Shida yako wewe Bato, una lazima mimi nigombane na mashabiki wa Yanga. Shida yako wewe ndio hiyo.
Hapana. Lakini si ulianza mwenyewe kusema hivyo?
Mimi nimesema approach ya huku na approach ya huku ni tofauti. Na nikasema mipango ya NBC na mipango ya CRDB ni tofauti. Maana yake ni nini? Huku sisi tumecheza na timu ambayo haina ushindani mkubwa kama sisi tulikuwa nao. Lakini tunaweza tukaja kucheza na timu ambayo inapatikana kwenye NBC, ina ushindani. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kama huku unashindwa kutumia nafasi kwa wakati, kwenye ligi kuu kuna timu inaweza ikakupa upinzani wa hali juu. Ukapata nafasi moja ukashindwa kuitumia, watu wakakuadhibu. Sawa? Lakini wewe kuna sehemu nataka mimi niende. Na ngoja basi, ngoja.
Sehemu gani?
Wewe unataka kuna sehemu mimi niingie. Wewe unataka kwenda sehemu mimi niende niseme mashabiki wa Yanga walioshangilia ushindi leo hawakuwa sawa. Mimi huko siko Bato.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wanashabikia leo hawakuwa sawa?
Wewe umesema, wewe umesema. Na wewe ndio unalazimisha niwakatae mashabiki wa Yanga ambao leo wameshangilia ushindi. Bado mimi ninachotaka kukuambia ushindi ni ushindi. Ushindi wa huku ni ushindi na ushindi wa huku ni ushindi. Ila sisi, mimi ninachotaka kusema kuwakumbusha wachezaji ni namna gani wanapopata nafasi wazitumie sana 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 sana
Wananchi mmefurahi leo. Mmefurahi leo. Kopko kala tano. Tano kutoka kula mnyama mpaka kwa Kopko.
sana. Umekumbusha tano za Simba.
Tano ya kutoka kwa mnyama mpaka kwa Kopko. To ya Kopko, tano ya mnyama mlishangilia na ya Kopko mna mlishangilia.
Zote tunashangilia, zote tunashangilia.
Tano ni tano.
Tano ni tano.
Haijalishi kala nani.
Tano ni tano, lakini kwenye mechi ya Simba hatujakosa magoli sana kama tuliokosa leo.
Kwa hiyo leo mcheza na mtoto akiwa unakosa magoli mengi.
Sana. Tumekosa magoli hususan kipindi cha kwanza.
Basi Yanga hii ina shida sasa.
Wewe umesema.
Hii itakuwa na tatizo Yanga hii.
Wewe umesema.
Haiwezekani ucheze na mtoto mdogo unakosa magoli kiasi kile.
Wewe umesema. Mimi ninachotaka kuwakumbusha wachezaji wa Yanga hususan katika eneo la washambuliaji, eneo la kumaliza, waendelee kutumia nafasi. Tunaelekea kwenye michezo ya ligi kuu, ligi ambayo msimu huu ina ushindani mkubwa sana. Tunaenda kucheza na Kagera, Kagera ambao ni timu ambao na wao wakipata nafasi wanatumia. Umeona Kagera amecheza na Simba Sports Club, ameruhusu goli 5, lakini amepata kutumia nafasi 2. Kwa hiyo hatuwezi tukachukua matokeo ya Simba tukaja tukamemeshana sisi. Kwa hiyo niwaambie wachezaji wetu tuna kazi kubwa ya kufanya. Niwaambie wachezaji wetu wana deni kuelekea kuulinda ubingwa huu wa nani wa CRDB Benki, kwa sababu tumeona Simba nao wanaotolea macho, Azam naye anaotolea macho, Tabora anaotolea macho, Singida naye anaotolea macho. Kwa hiyo kuna namna ya kusema kwamba tunapopata nafasi tutumie, tuna namna kwa kusema lazima tuwekeze nguvu kuhakikisha tunashinda kila mechi ambayo tunakutana nayo huko mbele ya safari.
Dosa, neno lako la mwisho baada ya ushindi wa leo, lakini pia ukumbuke kesho mtani wako anacheza naye kombe la CRDB Bank vile vile na Kilimanjaro, timu kutoka mkoa wa Kilimanjaro.
Daraja la ngapi hilo?
Kama nyinyi hiyo hao nadhani daraja la pili kitu kama hivyo.
Daraja la pili.
Daraja la pili.
Nyinyi la kwanza, wenzenu la pili.
Kwa hiyo unapata dhaifu zaidi.
Kutoka Kilimanjaro.
Wao wanapata timu dhaifu zaidi.
Inatokea mkoa wa Kilimanjaro. Wanaambiwa wana hela au vihatari mno.
Mimi kwanza niwatakie kila laheri. Niombe Mwenyezi Mungu atupe uhai, mimi na Bato na wengineo na watazamaji wako wote, lakini pia kuombea wachezaji wa timu zote mbili kesho waamke salama. Unajua sisi maisha yetu sana tunapenda mpira. Kwa hiyo tukiangalia mpira tunasahau matatizo yetu ya kifamilia. Tukiangalia mpira tunasahau kwamba maisha ya Kitanzania yako very tight kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi niombe Simba, lakini niseme hautakuwa mchezo rahisi, hautakuwa mchezo mwepesi. Yote kwa yote, mchezo utakapokuwa umemalizika tutakuja kuzungumza dosari, udhaifu, koshe.
Kesho hiyo.
Dosari, udhaifu na ubora.
Mida kama hii watu watuangalie.
Ngoja basi Bato, mbona una kiherehere namna hiyo?
Sasa tuwakumbushe watu mashabiki zetu, mashabiki wa Dosa. Kama mida kama hii Dosa ataizungumza.
Mechi itakapokuwa imemalizika tutakuja kuangalia. Kwa hiyo hatuwezi tukachambua mpira, hatuwezi tukauzungumzia mchezo ikiwa bado hujafanyaje, haujamalizika. Kwa hiyo kwangu mimi niseme ni kushukuru sana Bato kwa kunitembelea. Unajua sipo vizuri sana kiafya.
Najua yale yalikuwa mazito sana, huwezi kuwa sawa.
Ha? Siko vizuri sana kiafya. Kwa hiyo watazamaji wako waendelee kuniombea Mwenyezi Mungu niimarike zaidi.
Unajua
Ligi inarudi, tuendelee kulishiana burudani tu kama kawaida.
unajua kutolewa kwa ubingwa ndugu yangu na kukosa karibia bilioni 2.2 za kuingia robo finali umezikosa, mwananchi, huwezi kuwa sawa.
Mimi naumwa kutokana na binadamu kama vile Mwenyezi Mungu alivyomjalia, lazima kuna nyakati ya umwe.
Lakini muda mwingine magonjwa yanasababishwa na mengi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo katika mengi yale ambayo yakusababisha uumwe leo, pengine lile pia lipo.
Naweza nikasema hivyo, lakini yote namwachia Mwenyezi Mungu, ila mashabiki wako, watazamaji wako wanapaswa kutambua kwamba siko sawa kidogo kiafya, waendelee kuniombea Mwenyezi Mungu kadri siku zinavyokuja naendelee kuimarika zaidi ili tujilishane burudani kupitia Bato TV.
Utaki hela ya dawa wewe? Maana mashabiki wana kawaida wakimuona Dosa kama hivyo wakamtumia hela ya dawa.
Hayo umesema wewe. Tufunge Bato mjadala.
Au mtu ongea na mashabiki wako Dosa.
Bato, hayo umesema wewe, tufunge mjadala. Nimeshasema. Siko, ngoja basi, sikiliza basi Bato.
Unajua Dosa wewe mtu aibu aibu sana. Wewe mtu aibu mimi nakujua.
Shida yako wewe una shida sana. Mimi nimesema siko sawa kiafya.
Dawa umemeza?
Lakini kadri siku zinavyokwenda Mwenyezi Mungu akinijalia nikiwa salama, tutakuja kuzungumzia mpira, watazamaji wako watafurahi, wataenjoy. Au unatakaje?
Bwana wewe unaongea na hadhira ya watu wanakuangalia Dosa. Si baadaye nikazima mic hapa na kamera ukaniambia bwana Bato nataka 10,000 ya dawa.
Mimi ninachotaka ngoja.
Ongea na watu wako kabisa.
Mimi ninachotaka dua tu kutoka kwao. Sisi ni waumini wa dua, tunahitaji dua.
Dua.
Nafikiri Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutibu maradhi yote. Kwa hiyo dua zao ni muhimu sana kwangu kuliko kitu kingine chochote.
Kwa dawa unazo?
Dawa zipo za kutosha.
Unazo?
Za kutosha zipo.
Jamani hebu mchangieni dawa Dosa. Dosa anataka dawa.
Achana, kata hiyo. Asante sana.